Na kusema kama Moria FM, nous sommes les meilleurs, we are the best. Eske nikikuambia Joyeux Noël utanijibia eh? Nikikwambia Joyeux Noël utanijibia ae? Hapa tuko mu émission Talent Empire 98.8 MHz. Uko Bagira, uko Ibanda, uko Kadutu, uko mu territoire ya Sud Kivu. Moria FM anasema sali. Nel Neddy anakuambia sali. Émission Talent Empire anasema sali et joyeux Noël. Eh bwana, hii ndio Noël ya mwisho, mkuye mkamate cadeau yenu. Si nafasi kwendeweka cadeau yenu. Kama hamkuye kamata binabaona. Big up sana kwa Apotre Amos Kasongo. Big up sana kwa Kenny Beta Beats. Big up sana kwa Richard Dahindo Radio Sven unanipata. Big up sana kwa Gabriel Jambo FM unanipata. Joyeux Noël. Tuko na objectif ya kupromouvoir art ya Bukavu. Eske muko tayari tuzogeze gurudumu na nyie? Nikwambia ba artiste njo. Nyemwe munaimbaka, munafanyaka danse, munafaka ma décor, munafaka ma dessin. Juste contacter plus 250 78 53 78 490. Nel Neddy atakupata na utaniambia tia besoin de quoi. Ndakupromouvoir hapa hapa kwa Radio Moria FM. Mimi nayo na njia kwanza Bukavu. Ah, invité.
Sasa
Est-ce que huko ingine studio ya Bukavu shone nafanana hivi?
hakuna hata hii kabisa, iko njo supu sumu njo.
Invité wangu hajipresente, lakini anasema kama hii ni dawa. Unajua dawa ya mgongo, dawa ya stress, dawa ya kichwa, maumivu yote natoka. Ukifika mstudio ya Radio Moria FM kuna tupo mega S, tia aiguille pale vile na utanipata Nel Neddy. Mimi nakuya na invité wangu ndamu accueillir sasa hivi. Avant m'accueillir Papi Kaoranyi. Najua uko pale kabisa, ushanipata zamani, eh? Nitasema nini? Tunaingia kabisa. Tunaingia kabisa, niangushe munyimbo moya hivi. Kisha nirudie ni recevoir invité wangu Wasai. Atatuburudisha invité spécial. Kuna sauti ndani mwake danje. Ni Nel Neddy kwa microphone za Moria FM. Unakumbuka kitu kwa kuna 98 mega SM émission Talent Empire. Nilimwambia mimi nakiire invité wangu iko tayari. Nisha partager déjà link lieze mutafatia ko émission live. Kama uko ku YouTube, kama uko ku TikTok, kama uko ku Facebook, nawaza ushanipata pale.
Nisha partager lien zamani. Kama ukiipata utaangalia invité wangu ava wengine hawayamwona. Wakiana anapendeza vya Ondire njo Yesu mwatazaliwa kesho. Njo kisiniko yabiona na njo kweli. Na mwinvité. Karibu sana.
Nakaribia kwenye Radio Moria FM.
Ndio.
Naita kwa jina la Ricardi MCM.
Ricardi MCM.
Donc niko artiste wa hapa Bukavu.
Aha.
Na mimi napenda nijiunge nanyi donc nanyi bote.
Ndio. Unapenda ujiunge na shie bote.
Ndio.
Shie banani.
Nyie batu babita Bukavu yote, batu banaishi Bukavu yote, mbona bafana yangu.
Aha. Aha. Bafana. Anaitwa Ricardi
MCM.
MCM. MCM inamaanisha nini?
MCM inamaanisha jina yangu ya masomo, ya batema na ya babangu.
Tuambie.
Mbo M ya kwanza jina yo Mwinja.
Mwinja.
Ya pili ni C, Clarisse.
Clarisse.
Ya tatu ni M ni Mushagalusa.
Papa ndo Mshagalusa. Papa Mshagalusa tunasema saliko huko kabisa. Hapa tuko mu emission live ya 98 MHz Moria FM. Ricardi, najua karibia mu emission Talent Pure.
Ndio najisikia huru kabisa.
Ujisikie huru tena huko nyumbani.
Nakaribia kabisa.
Ricardi alituambia iko artiste na anapenda ajiunge na shia. Ricardi,
Babangu.
tuanzie carrière yako fait. Uko artiste, unaimbaka, unachezaka, unafaka dese, unafaka biai muare.
Niko artiste naimbaka, mais aussi nafaka na danse. Yote.
Yote.
Ndio.
Utatuchezea kidogo si tuangalie. Ricardi ni mtu mwiko na furaha sana, ni mtu mwiko sociable sana, ashajihabitué déjà mu studio ya Moria FM. Donc leo ni show eh? Ambia bafana yako ke tuko live kabisa. Ambia bafana yako ke joyeux Noël.
Joyeux Noël à tous, joyeux Noël kunyi bote Mungu anifata sai. Hapa kwa makado zenu mkifika hapa ku Radio Moria FM kabisa mtabipata.
Est-ce que ushapata yako kado ama
Kado ngui deja niko nayo.
Mweko kufuata live anaona ki hauna kitu kumkono, mais aussi utacontacter plus 250 78 53 78 490 490 ku Moria FM live kabisa, utaandika pale message batakujibia directement, unapata kado yako ya Noel. Kama uko mtoto, kama uko mtu mkubwa, kama uko fan wa emission Talent Pure, utapata kado. Kado ziko za mingi sana eh? Ukikontakte tu pale utapata kado. Tuko na dadetu Ricardi, artiste wa Bukavu. Artiste wa Bukavu. En fait tuanzie ku art. Unaonaka art ya Bukavu. Weselo wewe gisi unaionaka inatokea wapi, inaelekea wapi na ishafikia ku niveau gani, na unaona mufitire art ya Bukavu itakuwa
Mbo ya kwanza art ya Bukavu pour le moment ina évolué sana.
Ndio.
Na mavenir niko sûre que ita avancer, itakuwa yulu sana par rapport na hapa.
Ita évoluer, itakuwa yulu par rapport na hapa kwa iko.
Na hapa. Ndio.
Donc tuseme ki hapa kwa iko tunaweza jivunia.
Ndio tunajivunia sana, tuko mbali deja par rapport à zamani.
Ba artiste bote banazoea kafika hapa ku emission. Mara mingi kuna kwa question moja hivi inarudiliaka kila siku. Inasema kama art ya Bukavu inakosa sponsor, ba manager.
Kungambo yako Ricardi, we ni ai kwa ile kote, eske we art iko bien, iko na sonne bien mweye, wala na we iko tu mwile magumu ya baartiste bengine be habana management, be habana support pour que aingie mu studio ni shida, pour que a tourner clip ni shida, pour que afe promotion ni shida, maka kila kitu ni shida. Na we biko ai kungambo yako?
Bon, ngambo yangu Mungu anasaidia vitabakia hivi. Hata kama sina manager, mais j'espère que bientôt ndampata.
Nani mwanaweza kusapoti soit financièrement mwako ukisema unaingia mu studio wala unaingia mu kazi ya art, nani mwanaweza kusapoti?
Ni babangu na mamangu ndio bananza ni support.
Ah bon?
Ndio.
Tu es une fille.
Yeah.
Uko na miaka ngapi?
Bon, hapa niko à 17 ans.
Mtoto sana.
Hapa. Haina sana.
Mara mingi mtoto wa mwanamke ama fille akiingia mu art sana sana tuseme mu profane, mara mingi wanasemaka ke anataharibika, ashaharibika, anatakuwa sijui ae, donc anatingia musanse zimoya zimoya za hivi na mpaka bazazi bo peke habapendaki. Weye unaweza jisantira ae, utezi ambia bale wanasemaka vile ae au fait?
Bon, ni question ya kuconvaincre bazazi yabo pour que baba nani, baba itikie baanze art.
Selon weye uliweza convaincre ae mzazi pour que ajisentir ke mtoto wangu atezi ingia mu art na ndezi kuwa fier ya ile art anafaka?
Bon, avant abakuwa naitika. Mais nikajidécider tu nikasema mbo mi naanza na ninaanza. Et une fois nilianza sikupenda nirudie nyuma, nipenda tu niévolue, niende mbali. Ndio nabo bakaweza constater tu vile.
Maki uliweza jiopposer?
Oui.
Ah! Plus 250 78 53 78 490, plus 250 78 53 78 490. Ile ni WhatsApp yangu, utanipata kabisa live kabisa. Ukiniandikia hapa message automatique itakufikia na mimi nakujibia. Eske uko nafuata Ricardi? Ricardi, mimi najua hauko gospel na hauko profane sana. Niambie tu kapela tu moya hivi ye itakuwa tu ya kwanza. Kama gospel unamwanga pale, kama profane unamwanga tu pale vile, hata 30 secondes tu comme ça tunarudia.
Yeah. I am a beautiful. You don't know my mother, you don't know my father, you don't know my family. Yeah. Spark, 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 spark. Yeah.
Ah, ase iko beautiful. Si nilisema iko kiana. Ricardi ni kakapela ka kidogo ka Kiingereza anatupatia. Ricardi, unaimbaka tu mkiingereza ama unachangaka langue zote?
Nachangaka langue zote.
Langue zote.
Ndio.
Uko na composition ya iko ya anglais?
Bon, ni français na anglais ndio naimbaka sana.
Français na anglais ndio nimbaka sana. Bon, ile tu ilikuwa juste tukusikie kidogo. Turudie carrière yako fait. Ulianzaka carrière musicale yako muane gani?
Bon, mimi naanza carrière musicale yangu mwa hii année 2024.
Mwane 2024.
Ndio.
Ushakuwa na nyimbo ngapi?
Bon, ningaki na moya.
Ngali na moya.
Ndio.
Iko ku réseaux sociaux gani?
Iko ku YouTube, video moto ukitafuta nao utaipata.
Covid Mets utaweza ipata ukiingia ku YouTube utaweza ipata,
Ndio.
eh? Ricardi, ni difficulté gani unawezaka kutanana nayo sana mwa carrière? Donc difficulté gani inaweza kusumbua soko mwa carrière?
Bon, difficulté, sio niseme aye kwanza juu pour le moment siyapata difficulté. Akose sina difficulté pour le moment.
Ah bon?
Hein?
Make mu carrière vraiment we uko bien bila difficulté yoyote ile.
Pour le moment, donc actuellement, niko bien sana. Mais espérons que difficulté zikakosaka zitakuwa tu.
Ni producteur gani mwanakutumikiaka?
Ni Kenny Beta, Mr. Mabit.
Kenny Beta Beats.
Yeah.
Kenny Kenny ni artiste na ni producteur wa audio, iko nafa fierté ya Bukavu sana. Na mkiangalia sana ba artiste bote ikiwa gospel wala profane bibanapitaka ku Radio Moria FM, hakuna artiste mwehana projet alitumika na Kenny Betabit. Donc félicitations à lui. Et tuko na organiser aussi ma compétition moya hivi itakuwa na kutananisha ba artiste na ba producteur ba mwaka. Bon, malheureusement émission yetu ilianzia katikati ya mwaka, lakini hii année prochaine tutaanza comme ça, après 6 mois tutakuwa na lancer artiste malitoka wa nguvu, nyimbo ya mzuri ilitoka ilitrend sana. Et en plus de cela tutakuwa na producteur wa mwaka. Mais vraiment Kenny, courage kabisa, uko na kazi ya mzuri sana, uko nasaidia art, uko nasaidia mwingine yetu ya Bukavu kusonga mbele. Nani Ricardi, uliingia mstudio kwa Kenny siku ya kwanza. Sa mtu uko mstudio anakuwa iko akutanana na sote, unajikutana producteur kwa wewe ulicompose hivi, kisha producteur yeye anaanza kuambia bwana usimbe hivi, uende hivi na hivi, unakutana alichange bilikuwa anapanga vyote. Wewe mstudio kwa Kenny bilikuwa?
Kwa Kenny bilipita mzuri sana, nilikompozaka vraiment, nikafika mle ndani. Saa ya kwanza projet tukaianza ensemble.
Ndio.
Bien, akuni donc akukuwa hata difficulté kidogo, tulisikilizana mzuri, rythme nilipangamo na njo yaliendamo.
Ndio.
Alinipatia na ka correction ka kidogo fasi kwenye milijikoroga, njo vile.
Ah bon? Mu ba producteur hapa Bukavu be unayua weye, Kenny atezi kuwa ku place gani bila unafiki, bila kusema senjo alinitumikiaka kuko ba producteur ba nguvu ba depuis zamani na basai, na unasikiaka miziki ya leo na ya zamani banafaka mzuri. Kenny utezi mtia ku place gani?
Mbo Kenny alitumikia bitu iko kwa mzuri. Ndio maana niko na donc droit na devoir ya kumutia ku poste ya kwanza. Ndio maana mutia yako.
Ah bon?
Selon mi, mais na sisi selon batu wengine. Mimi namtia ku poste ya kwanza.
Unayua producteur Daddy Pro?
Daddy Pro.
Unamsikiaka
Namsikia tu.
Daddy Pro njo mwalimu wa Kenny. Kisha akisikia weye unatia mwanafunzi wake ku niveau ya kwanza na yeye njo mwalimu wake, eske haitakuwa sa vile unamdharau?
Mbo, haiko kumuzarau simu, ye mwalimu alifundisha. Mtu alifundisha naye anakuwa yulu. Donc anakuwa niveau moja na yeye. Il faut tu mimi namtia mbele juu anitumikia vitu mzuri sana. Ndio.
Ricardi, saa hii niko naangalia ku YouTube yako. Hii YouTube, ba auditeur yangu mnisikie mzuri. Hii YouTube ilifunguliwaka le 21 décembre 2024 ya Ricardi. Donc ni ya hii mwezi tu kwamo ya kumaliza mwaka, alifungulaka le 21 décembre 2024. Hii YouTube channel iko nafatiwa na batu ya mingi sana, mi naone batu ya mingi sana. Mais kitu ya kushangaza na njo iliweza ni influence sana, nika invite Ricardi mu émission ya leo, ni kukutana kama nyimbo yake ili trend sana par rapport na gisi tunajua art ya Bukavu inaendaka. YouTube ilifunguliwaka le 21 décembre, leo tuko le 24 décembre, donc iko tuna 3 jours. YouTube yako inafunguliwa ya 3 jours seulement. Kisha ya zaidi na ya kushangaza, kasema ifo tu nizogelee Ricardi aniambie juu ya nini alitumikisha mwae gani pour que afa exploit hivi. Hotel po hii nyimbo yake iko ku YouTube channel yake iko na 1.1 kilo mak 1100 vues mu 2 jours tu, mu 2 jours nyimbo ya Ricardi iko na 1100 vues, make batu 1100 Kuanzia ku 1 mpaka 1000 na saa ingine vi mu 2 jours tu. Hii tunaionaka kuba artiste bangufu sana mu journée moyo, naona anapiga hizi ma views, ba grand Fanderwezi na bengine ba artiste bale ba grand star. Mais Ricardimo alianza jana na nyimbo yake iko na 2 jours ku YouTube channel, iko na 1.1 kilo. Ricardie, eske unaweza tuambia kuhusu hii nyimbo? Ulitumia ufundi gani wala kama magie gani pour que nyimbo yako mu 2 jours trend, juu haiko kawaida ku area huko kwetu Bukavu?
Mbo, ya kwanza kwanza niko na courage ya kupartager. Mbo, na batu bananisaidia kupartager sana.
Ndio.
Mais aussi niko na envie ya kutumika na bitu. Ha? Niko na envie, niko na souci. Bon, njo tu ningesema vile niko na envie sana ya kukuwa meilleur parmi les meilleurs donc. Ah, njo envie niko nayo. Na il faut kutumika mingi sana pour que nifikie pale vile dans 2 jours.
Au fait, mie pale siyakuwa convaincu na ba auditeur yangu, mimi najua abayakuwa convaincu pour que ueneze 1.1 kilo mu 2 jours, mu 2 jours tu ueneze 1.1 kilo, haiko kawaida. Tena uko artiste wa mupya mu art, uko wa mupya, nyimbo yako uko na 2 jours, YouTube yako ulifungula le 21 décembre, make nayo iko na 3 jours, ukatia kwa nyimbo ya kwanza na inafika hapa hivi.
Ah.
Ulitumikisha robot?
Mbo hakuna hata mbo sazima batu banasikia bitu vya bikwamo njo bana partage. Na merci beaucoup kubabone yangu kwa Instagram nabo banisaidia kupartager sana pour que nifikie pale.
Ah bon?
Ah.
Tutakuwa ongelea aussi Gloria Bash wa Goma kabisa, tutakuwa mwongelea, ni artiste mweko nafaa bien na mpaka hivi iko fasi ya mzuri sana. Si unajua Gloria Bash?
Njo na mjua.
Unamuyua.
Ah.
Ukiangalia Gloria Bash carrière yake gisi alianzaka na mpaka hivi, kuko nyimbo zake ziziko ku YouTube channel yake za zamani zenye hazina hata 1000 view, lakini wewe unaanza directement na 1000 mu 2 jours. Selon vision yako unaona na Gloria Bash, ukisema ujilinganishe naye mudeza iko mbele, uko waziona utakuwa ku place gani?
Mbo batu banapishana na talent zinavukana. Ouais, Gloria Bash iko na talent, iko mkubwa, muziki ashakombalia mo 2 ans, c'est pas facile déjà. Moi, bon, je crois qu'il y en a mieux quoi plus meilleur. Je serai parmi les meilleurs. Moi.
Bakikwambia mnaingia mu competition na Gloria Bash, kisha baende ku influence ya kila mtu selon wewe, tuseme Gloria Bash asha kuwa mkubwa mu carrière, wewe unganaanza na uko atuonesha matunda ya kazi yako fait
Ah. Ah.
gisi iko, eske ukieseye kutia ku balance
Ah.
haona kio utakuwa mshinda?
Ouais, binaonekana kabisa ke nitamushinda, binaonekana sana, binaonekana, mais elle aussi, elle est les meilleure. Ah, elle est parmi les meilleurs.
Muda inakimbia sana, inakimbia sana kabisa. Tuko na mengi ya kuongea, tuko na mengi ya kuongea, lakini acha turudie kwa hii nyimbo ya Ricardie. Ni nyimbo yaliimba mu anglais, iko sa gospel, nani profane moya hivi, lakini tutajikaa tuisikie tu, tutaisikia kwa sana nyie bafana yangu mniambie eske hii nyimbo ina mérite kupata 1.1 kilo de vues mu 2 jours tu, wala kuko ingine sens ye artiste wetu alitumikisha pour que hii nyimbo itrends mpaka hivi, eh? Pour que tuganye wakati, ile nyimbo bataitia mu background comme ça na we unaanza imba comme ça na ba auditeur basikie kabisa Ule ni Gloria Bashi mwiko pale ni Ricardi mwiko pale. Aha, daera ishaingia kabisa. Tuendelee.
Yeah, drive, drive, yeah, drive, drive, yeah. If you say on my head I don't know beautiful. If you say on my head I don't know beautiful. Vous avez vu, je suis faible, je reste dedans forever. Every day je marche à pied, you in your car, you driver, she driver, we driver, you driver, she driver, we driver. Yeah, drive, drive, yeah, drive, drive, yeah. If you say on my head I don't know beautiful. If you say on my head I don't know beautiful. D'ici des je mes portes, je suis à élégance. Dites encore, je suis faible, je reste le temps forever. Chaque day, je parle de moi comme si je suis maudite. Alors tout d'heure, je me défends, je suis la queen of Korea. Yeah, drive, drive, yeah, drive, drive, yeah. If you say on my head I don't know beautiful. If you say on my head I don't know beautiful. La voiture, yeah, j'ai la même nature. On n'échange pas la nature, mais la nature si. I lesson of life and the queen of God, yeah, drive, drive, yeah, drive, drive, yeah. If you say on my head I don't know beautiful. If you say on my head I don't know beautiful. Can I?
Ya Ricardi ingali na audio, haiko video bandugu, haiko video me ingali na shangaza tu. Hii nyimbo iko na titre gani?
Drive.
Drive.
Ah, donc conduire.
Donc chauffeur.
Donc conduire, kutembeza bile vyote. Chauffeur.
Unakuwa chauffeur?
Bon, non, c'est donc iko ça tu leçon.
Pourquoi uliweza choisir ile titre kwa ile nyimbo?
Bon, kuangalia passé yani, donc gisi bilikuwaka wakati ngosomea, donc ngaki mu septième année, ba benzangu gisi bakokia biko tembeza gari zabo bile vyote, na nikajiréférer kwa bile, nikapata émotion, nikaandika hii musique. Bon, na ba ya kuzarawana sana. Ouais. Mais leo kabisa nafika mbali, namshukuru Mungu sana.
Ah bon?
Ah.
Driver.
Ah, driver.
Maki unakuya ongoza sasa. Ba auditeur yangu, Ricardi anasema kama hii nyimbo inaongoza, naye mwenyewe anakuya ongoza art ya Bukavu. Ndio?
Ah, ndio. Oui.
Unakuya ongoza.
Oui.
Utashindana na wabe bako mwa hii art.
Ouais. Bon, question tu ya kutravailler dur. Kutravailler dur pour que je sois une meilleure parmi les autres aussi. Na kuwa yule yabo hata.
Ba auditeur, auditrice ya Radio Moria FM ya Talent Pur, bafana ya Talent Pur. Ukiangalia sura ya Ricardi iko très sérieuse, iko naongea na kisirana, anasema ke niko meilleur na niko napambania future, eh? Ataongoza sasa, atakuwa driver, atakuwa chauffeur wa hii R. Make mwai R ifu Bukavu bamukome. Bamukome kabisa. Hivi tuko naenda kufanya emission yetu ya Talent Pur na tuko na talaga dadetu Ricardi malikuwa na shie mu emission yetu leo. Ricardi,
Wazungu.
ewa, tuko na vya mingi vya kuongea, lakini en fait bafane habatosheka juu ni ba mingi, message ziko naanguka kwa wingi sana, na sijui hata ndapata wakati ya kusoma message juu mimi wakati nakimbia sana, eh?
Ah.
Wakati nakimbia sana bafane si mnayo tu. Ricardi, tuko deja ku fin d'année, presque fin d'année. Utezi ambia Mungu nini par rapport donc na kwa nakufikisha jusqu'à maintenant?
Bon, premièrement, nikumshukuru sana. Juu année Basi singe hata wazaka ukienda fikia hapa kwenye niko sai. Mais aussi ingaliki nyimbo yangu ya kwanza, mimi napanda yulu. Grand merci vraiment kwa Mungu. Bote bananifanyizia naendelea tu nanisaidia maisha yangu, asiniachiliake.
Asikuachili yake. Ricardie mu senka ingine iko mbele, donc mu 2030 uko aziona mufasi gani mu 2030 utakuwa mtu wae?
Mu 2030, je crois que et je pense que nakuwa déjà une grande star.
Une grande star.
Ah.
Grande star Zuchu.
Ouf.
Itakuwa Zuchu.
Mambo hapana, kutambuka hata Zuchu, Mungu akisaidia.
Ah. Ebane bafana ya émission Talent Pire, bafana ya Radio Moria FM, acha nibakumbushe tu tukuwe na roho ya sapoti ya. Tukuwe na sapoti batu ya nyumbani, tukuwe na sapoti kizazi yetu, tukuwe na jisapoti sie peke, tusapoti na dada yetu Ricardie, eh? Acha tumpatie micro na njoo aseme neno ya mwisho kwa bafana yake, bafana yake personnellement, bafana ya Talent Pire, bafana ya Moria FM, bafana ya art ya Bukavu. Tumupatie microphone tu mu 45 secondes, ambie bafane quelque chose na utuambie ko tunaweza pata hii nyimbo, tunaweza fai pour que tuipate. En plus de cela uambie art ya Bukavu nini, na njoo tufunge na wewe kabisa.
Premièrement, bafana yangu bote bananisoutenir moi 3 jours mimi na lancer musique yangu.
Ndio.
Un grand merci vraiment kubote mnanifanyizia, mais aussi bafani ya Moria FM.
Ndio.
Je vous dis merci beaucoup kufata hii émission ya leo. Na je vous souhaite, donc ninge souhaiter que mu rejoindre compte yangu ya YouTube.
Ndio.
Mnakutana kwa mnapiga tu Ricardie kisha bara MCM, mnaona kitu iko pale vile, mupartage sana bifike mbali pour que art ya Bukavu iévolue, iwe yulu, donc ikuwe yulu ya vyote.
Ndio. Ndio.
Bon, na nabashukuru na nyie sana, nashukuru kila mtu mkafata hii radio sai na munisoutenir, niko mtoto wenu hapa Bukavu.
Ndio.
Musiniachilie.
Basi mwachilie, ukiingia ku YouTube channel, ya Ricardie, inaitwa Ricardie MCM, utamupata pale na utaangalia hii nyimbo na utasikia kabisa na utaacha commentaire pale na utajiabonner ku YouTube channel ya kwake. Ukiingia ku Instagram ya kwake utajiabonner, ukiingia ku Vidmate utamuona naye, ukiingia ku Facebook utamuona pale, ukiingia ku TikTok utamuona pale. Mais avant tumwachilie, acha tu tujibe une seconde pour que tu nisome tu message ya mtu mmoja tu comme ça aisikie ke kuko bafana wako nampata. Kuko fana manaandika ati: "Salut monsieur le journaliste, ni Mwisoniki depuis Bukavu, niko na bafuata 5 sur 5. Mimi namwambia ajikaze sana, ajikamate sa artiste, maneno ya batu ya famille na bengine isimuvunje moyo na atravailler dur. Big up Ricardie." Ile ni message ya fan yako, na ni fan wa Talent Pire, mais je ne crois pas kama njuu ya kwanza naandika message, mais alishindwa question ya kupata cadeau mu émission Talent Pire, alishindwa kabisa. Mimi nakumbuka alishindwa, mais anasema courage sana na big up sana, usisikie maneno ya watu ikuvunje moyo na iku nini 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 bya vile.
Ah, merci vraiment, merci.
Una comprendre que force iko, eh.
Yeah. Ah, vraiment iko.
Hapa tunasema bye bye kwa dada yetu Ricardie. Ricardie, bye bye.
Bye.
Ambia bye batu batatu tu na ubasouhaiter joyeux Noël, meilleur vœu na njo tumalize.
Babangu, mamangu. Na ba souhaiter vraiment joyeux Noël. Je vous aime trop.
Ouais.
Dieu aussi, merci pour tout ce que tu fais pour moi. Hein.
Aha.
Merci vraiment Dieu. Tu fais beaucoup pour moi.
Hakuna rafiki mnakuwa naye pale babako na mamako?
Bon, je dirais que Moussonic, hein? C'était un ami pour moi.
Ah, donc na muyu.
Ouais, c'était un ami vraiment.
Mesonike banasema sali na merveille pour toi. Bon, merci beaucoup Ricardie, nawaza umeenjoy kukuya mu émission Talent Pire na mi Nel Neddy. Et j'espère que à la prochaine occasion nikikuinvite tena hautakuwa mgumu kurudia juu najua ke ba artiste ba star ukimuinvite mu émission tantôt atakudrible unakaa anaenda sina wakati sina nini. J'espère que hautakuwa vile.
Ah non, mais niko très sympa vraiment. Wakati ya kupita ku media ndo siwezi kosa vraiment. Pour que moni soutenir ni bote niko na besoin ya ile moni soutenir.
Ambia administration ya Moria FM kitu fulani hivi. Donc unaona ake ilikuwa nini nini na njoo tumalize.
Ah, bitu yote hapa hivi ku Moria FM bilipita bien. Bon. Nele alinikaribisha mzuri, mais aussi
Papi.
Papi aussi alinikaribisha mzuri sana, nafurahi.
Meilleur technicien wa Kivu.
Bon, nilipata accueil iko bien sana. Nafurahi sana, ndo kama nafurahi, mais aussi bote kila mtu amekuwa ni suivre. Merci sana kujipatia wakati kwa hii émission. Na endelee kufuata Moria FM.
Dadangu Ricardie anasema mwendelee kufata émission Talent Pire na Moria FM 98 Mega S. Acha nikukumbushe kama uko artiste unaimbaka, uko na besoin tufanye promotion ya chanson zako, uko na besoin tu promouvoir kazi yako yoyote ile, kama uko mchuruzi, kama unafaka nini, hata kama uko partenaire wae, ujikaribishe kumorie, tunapana karibu kwa kila mtu, comme ça tukufanyie publicité, tukupromouvoir kazi yako iende mbele sana. Na Ricardie alikuwa na poa ya mingi paske Radio Moria FM iliweza kumsupport sana, njo nyimbo yake ikatrend na mpaka hivi njo nyimbo ya kwanza mwa hii mwezi ye ilitoka juste mu 2 jours inaeneza 1100 vues ku YouTube. Donc on a comprendre que Moria FM ilikuwa changer mentalité, ilikuwa changer kila kitu, na mpaka ba artiste tu batanza enda prester Amérique, Europe. Nous avons beaucoup, sijui hata niseme aye. Donc tuko na fierté ya Bukavu, tuko na fierté ya Bukavu. Amos Kasongo alisema ke il faut art ya Bukavu isonge mbele, il faut nijenge media ya mzuri sana, il faut nitie Papi pale ku technique matoko na pana so ya mzuri, il faut nitie Neddy pale ku microphone juu atupatie art isogeze mbele, il faut nipatie direction mtu wa maana sana juu aiongoze mzuri, media yetu ingie mbele sana na art iende mbele. Tunasema big salute sana kabisa kwa Amos Kasongo, big salute sana kwa administration ya Moria Media, bila kusababu kama ukiingia ku YouTube channel utajiabone ku Moria Media, ukiingia ku Facebook page utajiabone ku Moria Media, ukiingia ku TikTok ni Moria Media, donc fasi yote ni Moria Media. Ukiingia ku YouTube yangu Nel Neddy, utajiabone ku YouTube yangu ni Nel Neddy. Ukiingia ku TikTok ya kwangu utanipata pale pale kwa ile jina. Ukiingia ku page Facebook ya kwangu, vraiment niko parmi ya ba chroniqueur bebako na babone ya mingi, niko na 30 kilo naongoza na Moria. Acha nirudie niwapatie tu habari moya ya Gloria Bashi. Kumbe balikuwa habamuyue sana, bebayue habari iko actuelle ku yeye. Acha niwapatie juu wakati nanikimbiza sana, juste ndabasikilizisha audio fulani hivi mtasikia tu, Kisha mimi nawaambia madogo tu sana, na njoo tunaelekea mwisho ya emission yetu Talent Pire. Kuna chuchu po Omega S. Technicien, punguza sauti kidogo, niwapatie bafana kitu hapa hivi.
Mes œuvres, et puis un ami qui connaissait un ami, envoyé ça à quelqu'un qui travaillait dans le label de Gims. Et c'est comme ça qu'après on m'a contacté, et puis voilà.
Avec Gloria Bash. Gloria, bonjour.
Bonjour.
Vous allez bien?
Moi, je vais très bien.
Bienvenue encore une fois de plus à Goma.
Asante.
Unatoka déjà Kinshasa, unaweza tuambia Kinshasa réellement ulienda fanya nini yako?
Alors à Kin, c'était pour des questions, voilà, artistiques déjà, et aussi pour concrétiser la signature.
Oui. Très bien. La signature dans ces grands labels de Gims, comment vous aviez reçu cette nouvelle? Via quelle voie?
Eh ben, tout s'est passé sur les réseaux sociaux.
Oui.
Ok, ils ont vu mes œuvres et puis un ami qui connaissait un ami envoyé ça à quelqu'un qui travaillait dans le label de Gims. Et c'est comme ça qu'après on m'a contacté et puis voilà.
Très bien. Et déjà pour vous, signer dans ces grands labels de Gims, qu'est-ce que cela ajoute de plus dans ta carrière comme valeur ajoutée?
Alors c'est vraiment une opportunité parce que tu sais, en tant qu'artiste, moi je n'ai que 2 ans de carrière. Signer dans un grand label, c'est vraiment un rêve qui devient réalité en fait.
Oui. Oui. Mis à part déjà les talents, mais également ta visibilité via les réseaux sociaux, est-ce que tu penses qu'il y a encore une cause qui a laissé qu'à ce que oui, réellement, vous puissiez être signé dans ces grands labels de Gims?
Je pense qu'ils ont vu en moi quelque chose de grand. Je pense qu'ils ont vu ma détermination parce que quand même, même si j'ai 2 ans de carrière, j'ai connu quand même des polémiques, mais malgré ça, je ne me suis pas laissée abattre en fait. Et je suis là.
Voilà, à ce grand public de Goma, qu'est-ce que nous pouvons attendre de vous avec cette nouvelle signature?
En tout cas, avec moi, avec cette nouvelle signature, des belles choses. Et puis déjà, ma chanson Toza Bien qui est déjà là, il faut aller kiffer.
Très bien. Est-ce que c'était parmi tes grands rêves un jour signé dans un grand label comme celui-là?
C'était vraiment un grand rêve. Et puis, signer dans un label de Maître Gims, écoute, c'est une star internationale. C'est un rêve devenir réalité. Je suis très fière.
Et actuellement, vous êtes de retour déjà à Goma. Quelle sera la suite? Est-ce que carrément vous irez en France pour y demeurer artistiquement ou vous allez travailler avec les labels en état au Congo?
Alors, on va travailler, enfin, nous comme Toto à Goma, et je n'aimerais pas, en fait, quitter directement, en fait, comment je peux dire, ma terre et puis aller à l'étranger. Mais ce qui est sûr, c'est qu'on sera en train de travailler une partie à Goma, une partie en France, etc.
Très bien, alors.
C'est-à-dire qu'une partie, je serai à Goma, après, je serai à Paris, voilà.
Oui. Très bien. Un message particulier à tous les fans de Goma, à tous les fans du monde qui t'ont soutenu et qui ne cessent de te soutenir parce qu'aujourd'hui, à Goma, nous sommes en tout cas fiers de ta nouvelle signature. Un message pour le public de Goma.
Alors, pour le public de Goma, Aksanti sana, parce que si je suis là, c'est à cause de vous. Vous m'avez donné beaucoup de force et on espère faire des grandes choses pour l'année 2025 et les années à venir. Merci beaucoup.
Voilà, les bonnes suites de ta carrière. Hein?
Merci.
Alikuwa Gloria Bash ni artiste wa Goma, anaevolue mu art mkuimba. Donc be hamkusikia, donc na hamutasikia tena. Alifa fierté ya Goma, alifa fierté ya Est ya Congo, na mpaka hivi iko signé mu label ya Maître Gims depuis France. Vraiment c'est trop rare. Haiko kila mutu. Maître Gims tunamuyua sana. Gloria Bash anaenda tetea art ya Sud Kivu, art ya Nord Kivu, art ya RDC, art ya Est ya RDC. Pourquoi pas Bukavu sasa sie tukose mtu matenda sasa Angleterre. Mericardi alisema atenda Angleterre yeye sasa. Alisema merci ku population ya Goma. Na sie Bukavu tutakuwa fier sasa tunapata mtu mwatasema merci ku population ya Bukavu, merci ku Sud Kivu, merci ku Moria FM, mnanifanya mimi nasonga mbele mpaka mimi nafika ku niveau ya hivi. Ilikuwa interview kidogo ye Moria Media ilifanya na artiste Gloria Bash mpaka akatuambia kila kitu. Na waza hapa tunaingia kumwisho ya emission yetu Talent Pire. Talent Pire ni emission ya kupromouvoir ba artiste. Nishabambia consigne seulement. En plus de cela, Mubakie accroché. Kuna 98.8 Mega S. Yani msisabu ke kila mardi na vendredi tunakuwa live ku Talent Empire. Mardi 12h mpaka 13h, 15h, 12h mpaka 13h tunakuwa live na hii sauti ya Nel Neddy na bainvite ba mingi sana. Nasema bye bye. Big up sana kwa Apotre Amos Kasongo, direction ya Moria, teknika ya Moria. Nikisema teknike ni Papika Uranyi, iko pale kabisa, ashanipata. Na tunasema bye bye bafana ya Talent Empire, bye bye kuboditere bote. Musisabu kujiabone ili na sie tujisikie tuko bien. Bye bye, Mungu awabariki. Meilleur vœu à vous. Joyeux Noël. Mungu awabariki. Kado zenu zingali muniandikie kwa msa muzipate. D, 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 D.